Maana kila anachofanya hawa bwana hawa tunaelewana nao sisi. Watumishi wanalalamika, mbona hawa wenzetu hawa, mbona wako tofauti na sisi?
Mm.
Mbona hawaji huku kwenye makanisa pembeni ya mji?
Mm.
Mbona hawaji kwenye makundi yetu makusanyiko? Wanakuja wanavyotaka wao na wanatamba, sisi waumini wetu wako Ulaya, waumini wetu nini?
Yeah.
Unaona, wanasema maneno mabaya, waumini hawajui. Watu waachie sisi tunaofahamiana huyu.
Okay, sawa.
Wamwachie bishop anayetujua, wamwachie aliyetuajiri. Nyie waumini nyamazeni, njooni msali, ondokeni. Kama mtu kaonewa aseme wazi nimeonewa.
Okay.
Mimi nilisema wazi nilipoonewa na niliandika barua. Kwa sababu nimeondolewa kwa barua, najibu kwa barua.
Mm. Kwa barua.
Ndio utaratibu wetu.
Okay.
Sikwenda kushawishi waumini, jamani, mimi nalia machozi hapa. Sasa unalia vipi?
Mm.
Hiyo huyo unahamasisha watu wafanye fujo. Unaona? Na huyu mimi nikwambie, lile halikuwa jambo kubwa hata kidogo.
Mm.
Halikuwa jambo kubwa. Mimi nilikaa mwaka mmoja alafu nikarudi tena nikaondoka pale mwenyewe.
Mm.
Mimi waga naondoka nikarudi nyumbani.
Mm.
Pale Kigogo nilipona kuna mtu mmoja aliondoka pale Kigogo akakaa Kibaha miaka 4.
Mm.
Alikuwa mzee wa kanisa miaka nyuma.
Mm.
Halafu akarudi kufanya njama, arudi kwa katibu.
Mm.
Mimi nimeteua katibu wangu pale, tumemteua yeye, wa hataki, amerudi hapo lazima.
Mm.
Si kwenye ule katibu kuna dili, si anapata hela kule, akalazimisha, akaandaa kikundi cha kulazimisha awe katibu.
Mm.
Nilipoona hii kuna kugombana tena kanisani, ndugu mtangazaji, nikaona niondoke hivi kwenye ukatibu wenzetu wanapata nini huko?
Mm.
Nikaondoka na nikaondoka taratibu. Mimi basi sikuhamishwa wala sikuaga. Nimefunga ofisi nikaondoka kanisani. Tuende tuje kugombana kanisani, Mimi nikaondoka pole pole, mimi ndo ninavyofanya.
Yeah, okay.
Nikarudi nyumbani nikaanza kulima. Ndio akanipanga wapi ujue?
Okay.
Wazo hili.
Wazo moja.
Mwezi huu mmoja. We tangu lini mtu anapangwa mwezi mmoja? Hajulikani ametokea wapi. Na mimi nikaenda kwa amani. Na sikutangaza mle ibadani, jamani, mimi nimeletwa hapa mwezi mmoja. Nilipomaliza ile siku ya mwezi wangu mmoja nikatangaza ndio mwisho wangu jamani, naondoka.
Mm.
Unaona? Watu wakafanya mambo ya kama maandamano, lakini mimi nimetulia kimya.
Mm.
Baadaye dayosisi ikanirudisha mwenyewe, maana tulienda kuzungumza na viongozi.
Mm.
Mimi sikulia hapa. Na ibada ya pili watu niliona wamereact, ibada ya pili sikusema.
Mm.
Ili kutunza afya ya kanisa.
Yes.
Kuna watu wanakuja kusali tu. Hizo sarakasi zenu haziwahusu juu.
Haziwahusu.
Yaani kuna watu wana mizigo yao Jumapili, wana mapito yao Jumapili, kwa heshima wamekuja kumheshimu Mungu. Sarakasi zenu za viongozi hao msiwashirikishe.
Mm.
Wanakuja kusali tu. Mimi hata ukiniumiza vipi mara nyingi sisemi ibadani kwamba si nimejeruhiwa. Ila kama wazee hawaeleweki waga nawafuta. Ni hapo wazo niliwafuta madhabahuni, unaona? Basi ni wale wale wazee wasioeleweka. Na kanisa lilisema amen. Likanipigia amen. Jimbo likahangaika kunisurubu wapi?
Mm.
Wanasema amen. Lakini mimi sikai pale mbele nikasema jamani, sijui kuna watu wanawasema viongozi wa dayosisi na inasikika wazi, lakini marafiki zao.
Yeah.
Nyi hawa kina Kimaro ujue marafiki zao dayosisi.
Mm.
Watu wanahangaika bure tu. Kina Mastai wale marafiki zao. Wewe maneno ya mambo anayoyafanya unafikiri umfanyie mtu wa kawaida utabaki?
Hapana.
Hawa watu hawa waumini wengi hawajazaliwa mjini.
Mm.
Sisi watoto tuliozaliwa mjini tunajua sarakasi zote za mjini. Wale wanawazuga. Sisi watu wa Bon Town, sisi tunajua mambo yote, tunajua Kanyaboya, tunajua prison, tunajua Mchongoma, tunajua kwa taxi wa jela.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unapofanya mbwembwe zako, mimi siuzii sabuni hapa.
Mm. Mm.
Simu ya sabuni uniuzii mimi. Wewe watu wengi hawajazaliwa town, wale marafiki zao. Wewe ngoja watakavyorudishwa, ndugu mtangazaji.
Mm.
Atakavyorudi Kimaro utashangaa. Utaona bonge la movie na kanga na nini na vigelegele.
Okay.
Nyie mmeandamana bure, mmejitia nyongo bure, mmeacha kazi. Mwenzenu anarudi.
Mm.
Hautasikia Kimaro aseme, maana anajua kinachoendelea. Hutasikia bishop aseme, tunaosema sisi huku tuko wanatuona kama wenda wazimu, kama kuna bangi huyu. Sisi huku ndo tunasema. Wewe fuatilia, nyinyi nendeni kama watasema neno, wanajua sisi tunafahamiana.
Mm. Okay.
Wakati mwingine tunatafuta kiki tu kwenye makanisa pia. Siwezi kama siasa fulani kiki tu, hamna lolote hapa.
Mm.
Mimi niwaambia hamna lolote. Wewe subiri hii wiki mbili tatu kimya.
Kimya kabisa.
Eti leo watu hawakwenda kusali morning glory. Ni msije, kwani kuna tabu gani? Kwani nyinyi ndio mnaendesha kanisa? Kkkt liko miaka mingi, miaka 500 ya Injili, nyinyi hamkuja, kwani kuna tabu gani? Yaani sisi mnamfuata mtu. Pale mchungaji yupo ana Kimaro. Sasa ana Kimaro hamumtaki. Sasa ndio kukengeuka sana hiyo. Hiyo laana.
Okay, sawa.
Mnafuata mtu, Eti hatuendi hivi, mnasusa, Mungu anasusiwa.
Okay. Yeah.
Wame hivi ni ngurani na wasaidia wenyewe maombi. Mnasusa tabu yake, kwani kuna tabu gani?
Nah.
Nendeni kwingine, Kariakoo ipo, nendeni. Azania ipo, nendeni.
Mm.
Kwani lazima iwe hapo? Mnamsusia Mungu. Ni hatua ya kumsusia Mungu, eti hatuji, alafu mnalikomoa kanisa, kanisa linakomolewa.
Mm.
Huko vijijini waumini watatu na kanisa lipo. Yuko wako wachungaji vijijini, nenda Mzenga, nenda Sangwe. Ni Sangwe usharika waumini 6.
Mm.
Kanisa lipo. Eti sisi tunasusa.
Sangwe lipo kanisa tangu miaka mingi, lina tangu 1910 baba yangu mwalimu.
Mm.
Sangwe kanisa lipo. Mimi 1974 mchungaji Philemon Ndelemo ananichukua mimi kwenda Sangwe. 1974 kanisa lipo. Niko mdogo.
Mm.
Eti leo mtu anasema mimi nasusa, tunasusa kusali. Hii kule wako sadaka kule 1000. Na kanisa lipo. Mnamlipaje mtumishi buku?
Mm.
Nyani sadaka buku mbili kanisa lipo. Kimara Misale kanisa lipo, walikuwepo kina Mbuguni huko.
Mm.
Kanisa lipo. Eti sisi tunasusa, mnalitisha kanisa. Susa.
Mm.
Alafu ufunge kwanza. Kufunga kanisa wewe unakosea, unaifunga taasisi ambayo wewe hujaisajili kisheria.
Mm.
Ukifunga kanisa ni makosa. Kuna watoto wadogo wanakuja, kuna watu wanaumwa, kuna watu unawakosea.
Mm.
Wewe kafunge ofisi ya Marasusa.
Mm.
Ndio kama mbabe kweli kaifunge.
Yeah.
Unafunga ni kanisa hapa Kijitonyama ndio lilomfukuza, ndio lilomwandikia barua mapumziko.
Mm.
Aliyomwandikia barua mapumziko kinaitakia Tanzania amani.
Mm.
Tanzania amani, lakini kanisa lisije kusuluhishwa na serikali. Aibu kubwa.
Okay, okay, sawa sawa.
Yaani wale viongozi wa serikali wanakuja kwetu.
Okay, sawa sawa.
Unasikia huko Mtwara kanisa linasuluhishwa na serikali. Aibu kubwa ujue. Mkuu wa wilaya askofu analala kifudifudi kuomba radhi waumini na joho lake na wanashangilia.
Okay, sawa sawa. Mm.
Ujue wameharibikiwa hao. Hao ni kufukuza na kufunga kanisa kabisa.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sio kuwabembeleza namna hiyo. Sisi hatuendi kanisani kwenye ugomvi. Kwa hiyo tunaitakia Tanzania ya amani.
Okay, sawa sawa.
Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amani.
Mm.
Lakini tunaitakia kanisa la Kiinjili la Kilutheri na makanisa yote yanamhubiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha amani.
Okay.
Tunatakia Kijitonyama amani.
Amani.
Jumapili iwepo ibada ya amani.
Okay, sawa sawa.
Yupo Kimaro ibada ipo, Yesu yupo. Hayupo Kimaro, Yesu yupo.
Okay, sawa.
Ipo nini Marasusa, Yesu yupo. Hayupo Marasusa, Yesu yupo.
Okay, sawa.
Sisi hatuendi kwa mtu, tunaenda kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Wamepita wachungaji wengi, Yesu yupo. Na wamekosea pia, lakini Yesu yupo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo sisi twende kwa Yesu.
Okay.
Mchungaji ana yupo, ana Kimaro, na wapa wito waende, yule ni mchungaji halali.
Okay, sawa sawa.
Wamsikilize, hatuendi kwa ajili ya mtu. Haya ni mambo ya ajabu. Ukitaka kwenda kwa mtu nenda makanisa, kwa Mwingira yupo nenda.
Okay.
Mbona yapo?
Okay.
Nenda huko kwa we, nenda kwenye makanisa ya watu. Lakini taasisi tunaenda kwa mtu, hatuendi kwa mtu, tunaenda kwa Yesu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna sababu ya watu kupata tabu.
Okay, asante sana.
Viongozi mkae sawa, watumishi wajue nafasi yao na wajibu wao, na waumini wajue nafasi yao na wajibu wao. Hakuna kuleta fujo kanisani.
Okay, asante sana.
Kuleta fujo kanisani ni laana.
Okay, asante sana.
Kama wewe una fujo ukagombana na wapiga debe, kama una fujo kweli kampole mpiga debe 200 yake.
Mm.
Unakuja kuleta fujo kanisani. Ukiona mtu analeta fujo kanisani, wewe ameharibikiwa, hata nyumbani kwake kubaya.
Okay, asante.
Mke na mume wake wana tabu hao, hata wazazi wake wana tabu. Kanisani watu tunaogopa ujue.
Okay, sawa sawa.
Kuona watumishi wanagombana unaona kama unakufa.
Mm.
Unashabikia.
Okay, sawa.
Unataka kufanya fujo eti na mabango.
Mm.
Mabango watu wanahangaika, maji hakuna.
Mm.
Mabango na mnagombania kusali, mna akili nyinyi?
He.
Mnamgombania mtu. Watu hapa tufanye tupambane, hatuna maji wakati mwingine, hatuna nini, tutoe kodi, maisha yasonge mbele, tuishi vizuri. Tunapoteza muda bure na vibango. Kwani sasa wewe akiondoka kanisa limekufa?
Okay, sawa.
Akifa au nimekufa leo kwa mfano, kanisa lipo?
Hapana.
Litakufa kanisa?
Hapana.
Hisi kufa, umeondoka watu wengi bwana. Kwa hiyo mimi ufahamu na waombea ufahamu wa baadhi ya washirika wa Kijitonyama, ufahamu urudi.
Okay. Okay, asante sana.
Ufahamu uliotekwa, lakini ni ubovu wa uongozi kubembeleza watumishi, kuwaona kwamba hawaguswi. Hii ni mbaya sana, kuwatenga na wengine hawafanani. Wapewe nguvu, msaidizi wa askofu apewe nguvu, akitamka ametamka tamko la diocese. Apewe nguvu wa kuwa majimbo atamke tamko la diocese.
Okay, asante. Okay, asante.
Lakini roho ya kuonea watu ndio mwisho wake.
Okay, asante sana.
Mmeonea mahali hapaguswi.
Asante sana.
Sisi mmetuonea, kina Dr. Mleko amewaonea, sisi sawa.
Mm.
Sasa ile roho bado imewafuta. Tunawaombea roho hiyo itoke sasa. Ni wakati wa ukombozi ni sasa.
Okay, asante. Okay.
Saa ya wokovu ni sasa.
Okay.
Saa ya kupona ni sasa.
Asante sana.
Wachungaji, acheni hofu, kaeni mseme ubovu uliopo. Acheni njaa, kaeni mseme ubovu.
Okay. Asante sana.
Mmechoka huko, njooni huku niwape kazi za mateja. Njoo huku usinzie na teja huku. Mungu aibariki Tanzania. Amen.
Okay, asante sana. Amina, amina. Okay, ndivyo ambavyo tunamaliza hivi live exclusive na mchungaji wetu hapa Pastor Richard HANANJA, akizungumza mambo mengi zaidi, na kubwa zaidi ni kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea zaidi katika mitandao ya kijamii na ambalo limeshika uwanda mkubwa zaidi. Ni kuombe uendelee kwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuombe usubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.